Biblia inasema hayo muyasemayo aminini ya kwamba yametukia. Hasemi yatatukia, anasema yametukia. Kwa hivyo unaamini na unachoamini kinatokea. Kuna mmoja alimwendea Bwana akamwambia, Bwana Yesu, naomba mponye mgonjwa wangu kama ukiweza. Haleluya. Kama ukiweza mponye mgonjwa wangu. Biblia inasema Yesu alimwambia, kama unaweza kuamini, yote yanawezekana kwake aamini. Unaweza kuamini. Unaweza kuamini. Labda nizungumze kidogo kuhusu imani, kwamba watu wanapokeaje issue ya imani. Unadhani kuamini ni kufanyaje? Kwa viwango vipi utakuwa umeamini? Imani zipo za viwango mbalimbali, lakini nizungumze kiwango cha imani inayotenda. Imani inayotenda. Imani inayotenda ni imani inayotokana na jambo fulani ambalo Mungu analisema sasa kwa kinywa cha mtumishi wake. Sasa kuna imani mojawapo, imani ya wewe kuamini kuhusu Mungu inahitaji uwe mvumilivu, naamini Mungu atakutokea kwa sababu unajua yupo. Lakini ipo imani ambayo Mungu anakuja kufanya mahusiano na wewe ya moja kwa moja, anataka kitu fulani kitokee. Hili ina jambo la kuamini hivyo linafanya kitu fulani kitokee saa hiyo hiyo. Kwa hiyo unapaswa kuamini saa hiyo hiyo kwamba ile shida uliyokuwa nayo imekwisha, na kwa ghafla muujiza unatokea. Huwa haichelewi. Kwa hiyo kama utaniambia hapa mimi nabii na ugonjwa wa sukari, Yesu alipomkuta pale amelala chini kwa ugonjwa huo mbaya wa kupoza miaka 32, alimwambia jitwike godoro lako uende. Alimwambia. Na baada ya kuambiwa hivyo, yule aliyekuwa amepoza akajitwika godoro akaweza kutembea. Aliamini alichoambiwa. Nataka uamini unachoambiwa. Uamini unachoambiwa. Watu wengi wanaamini kuombewa. Ni jambo zuri, lakini maombi hayana muujiza. Kwa sababu maombi ni uhitaji, kwamba unaomba Mungu afanye kitu fulani, lakini maelekezo ni majibu ya maombi uliokwisha kuomba. Kwa hivyo unapopewa maagizo na nabii au neno na nabii, amini ni jibu lako kutoka kwa Mungu. Usingojee, amini na ujikung'ute mavumbi, uamini tayari imewezekana na muujiza utakufuata. Halo, wangapi wanaelewa ninachomaanisha? Ndivyo imani ilivyo. Petro alimkuta kiwete kwenye mlango ule mzuri, Biblia inasema. Alimwambiaje? Akamwambia, tutazame sisi. Kiwete akamtazama Petro na Yohana. Alipotazama, Biblia inasema Petro akamwambia yule aliyekuwa kiwete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Alimwambia. Hebu mgeukie jirani yako mwambie alimwambia. Haisemi alimwombea, inasema alimwambia. Umeelewa mama? Alifanyaje?
Alimwambia.
Jesus Lord.
Lakini nyinyi Wakristo wa nyakati za mwisho huwa mkiambiwa kitu munaona ni kitu kidogo. Kama Naaman alimwambia Elisha, unaniambia nikajichove kwenye mto Yordani? Mimi nilidhani utaniwekea mikono yako juu ya ukoma wangu na kumwomba sana huyo Mungu wako ili nipone ukoma. Sasa unaniambia nikajichove kwenye maji. Watumishi wake wakamsihi sana kwamba tafadhali tii hili neno ambalo nabii anakuambia. Alipojichovya sawa na neno la Elisha akawa mzima. Ukienda sawasawa na neno unaloambiwa jioni ya leo kuhusu maisha yako, utakuwa sawasawa na ulivyohitaji. Kama unahitaji uzima, utakuwa mzima. Neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha kila kitu. Kanisa la Mungu tumechelewa sana kuelewa. Nafahamu baba, shida yetu ni ufahamu. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ni ufahamu tu. Angalia Biblia, hata wafu waliofufuka, alikuwepo yule Tabita, alifariki, anaitwa Dorcas jina lingine, alikufa. Biblia inasema Petro alipoingia kwenye chumba alicholazwa yule maiti, akamwambia yule maiti, Dorcas, amka. Biblia inasema akaamka. Alimwambia. Nataka nikwambie kitu. Nikikwambia kitu juu ya maisha yako, amini hiyo kesi imekwisha na itakwisha. Barikiwe baba. Msinipe kazi ya kuwaombea. Biblia haisemi nije kuwaombea. Kasome kitabu cha Mathayo, anasema nimewapa amri, kaponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Keti babangu, umeshaelewa? Kwa hiyo kazi ya nabii, sisemi siwaombee, lakini nawaombea saa ngapi na nawapa majibu ya maombi yenu saa ngapi? Yesu alikuwa anatoka alfajiri anakwenda mjini, hajawahi kufanya maombi barabarani, hajawahi kufanya maombi kwenye uwanja wa mkutano. Kule alitenda kazi, aliwakuta watu ni vipofu, akawapa maelekezo wakaona. Aliwakuta waliopoza, akawaambia inuka, wakaenda. Wengine alikosa muda wa kuongea nao, waliamini wenyewe kugusa angalau vazi lake, walipogusa wakawa wazima. Lakini ilipofika jioni, alikwenda mlimani, kwa milima ya Mizeituni, alikesha kwa maombi. Umeona jambo hili? Lazima ujue nabii anatuombea muda gani, anatuhudumia muda gani. Ninyi mnataka muda wote uwe muda wa maombi. Yaani nimeomba usiku kucha na nikae hapa nianze kuomba, Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya hizi nywele, umpe angalau na unene kidogo, maana amekondeana sana. Mimi siwezi kufanya kazi hiyo. Hapa nitakuuliza unataka Mungu akufanyie nini? Utasema Bwana, nataka macho yangu yaone. Nitakwambia ona, na utaona saa hiyo. Ndio Mungu anavyotenda kazi. Sasa nyinyi walokole wa nyakati za mwisho ni wachanga kiroho, yani muda wote mnataka uwe wa nini? Wa maombi. Yani tunajua kuomba lakini hatujui kupokea. Tunajua kuomba hatujui kupokea. Kupokea, mzee wangu, tunapokeaje? Tunapokea kupitia maelekezo. Joshua pale tumesoma, Mungu anamtokea Joshua. Yani kama na wewe Mungu unaitwa nani mzee wangu? Ngahi. Anakutokea wewe mzee Ngahi, anakuambia hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nimekutokea. Si utafurahi sana? Pengine utaanza kutiririka kumweleza matatizo yako. Alafu anasema Ili uweze kufanikiwa katika shida zako, tekeleza maelekezo uliyopewa na mtumishi wangu Nabii Joshua. Anamwambia Joshua, ili ufanikiwe huko unakokwenda, hakikisha unatekeleza maagizo aliyokuagiza mtumishi wangu nani? Musa. Hello? Nataka ufahamu sasa kwamba hii semina ni semina ya majibu. Ni semina ya kupokea chochote unachoambiwa kwenye maisha yako. Amini ni neno la Bwana na linaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Usitie shaka. Amini. Wazia yule mama, nataka mfikirie juu ya yule mwanamke ambaye amepooza. Hakuombewa na Yesu, aliambiwa jitwike godoro uende. Ni kama mama unakuja hapo unaniambia, mtumishi wa Mungu, nina matatizo ya pressure baba, na miguu inashika ganzi. Si ndio matatizo yako? Mungu amenionyesha hivyo. Sasa unanieleza matatizo yako, alafu mimi nakuambia nenda kwa amani, bila kukuambia Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, nasimama mbele ya mama mmoja bonge kabisa yuko hapa. Bila kusema hivyo, nyinyi hamliziki. Mnataka mbao mtikiswe we ndio useme na ameomba mpaka amelia. Hapana, nina muda wa kuomba na nina muda wa kufanya kazi. Huu ni muda wa kazi. Kazi ninayofanya, Biblia inasema kazi hizi nizifanyazo mimi, ninyi nanyi mtazi. Presha iliyo juu yako, maumivu yaliyoko ndani ya moyo wako yamekoma. Nikisema hivyo, kamwone daktari. Usisubiri. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie haleluya. Mwambie aha. Ndio tatizo lenu liko hapo. Kila mtu amekaa mkao wa kuombewa. Lakini kasoma Biblia haisemi kawaombeeni. Inasema ombeni mtapewa. Kazi ya kuomba ni yako. Unapokwenda nyumbani jioni usilale bila kuomba. Unapokuja usije bila kuomba. Unapokaa kwenye kiti usikae bila kuomba. Lazima umwambie Bwana, naomba leo nitembelee. Tembelea familia yangu, tembelea miradi yangu, tembelea afya yangu, tembelea watoto wangu. Maombi hayo Mungu akiyasikia ndo analeta majibu kwa nabii. Haya, mimi nikuombee mimi binamu yako. Mimi sikujui wewe, sijui shida yako nyumbani. Mimi nimetumwa na Mungu niiombee dunia nzima. Kazi yangu ni kumwambia Mungu, watu wako wakiwa katika maombi, naomba uwasikie. Hujawahi soma kitabu cha Wafalme? Mfalme Sulemani alisimama mbele ya hekalu alilolijenga, alisema, E Bwana Mungu, watu wako watakapokuja kwenye nyumba hii na kufanya maombi, naomba uwasikie. Hakuwaombea Mungu wasikilize. Anasema watakuja dunia nzima, hata wengine hawajazaliwa, watakapokuja kwenye hii nyumba wakiomba wasikie. Ndo kazi yangu, na waombea usiku na mchana, na mwambie Mungu, watu wako popote walipo, kama wanalia, sikia maombi yao. Na ninapoomba hivyo, Mungu akisikia maombi yako anakuleta kwangu. Maana imeandikwa, mtu hawezi kuja kwa mwana asipovutwa na Baba. Kwa hiyo Baba anaangalia una tatizo la figo, anajua okay, nimesikia kilio chako, anakusogeza kwa mponyaji ambaye amempa karama ya uponyaji. Unapokutana na nabii, fata maelekezo ya nabii na uamini nabii anachokwambia, hautapungukiwa katika jina la Yesu. Elimu hii ni muhimu sana kwa watu wengi ambao hawajaelewa. Mnaweza kwenda makanisani miaka nenda rudi bila mafanikio kwa sababu ya kuto kujua jinsi gani unaweza ukapokea. Kanisa limefundishwa kuomba, halijafundishwa kupokea majibu ya maombi yao. Tunajua kunena kwa lugha. Hujawahi kuona mtu ananena toka asubuhi mpaka kesho asubuhi, lakini anaamka asubuhi Hata mchicha ndani ya nyumba hana, bado atashinda na njaa. Mungu hajasikia kunena kwako, amesikia, lakini hujajua wapi pa kupokelea yale ulioomba. Sema tena amen.
Amen.
Na kwa nini watu hawapokei? Ni kwa sababu shetani anajitahidi sana kuwatenganisha watu na watumishi wa Mungu. Kwa sababu ukishaomba, cha kwanza Mungu akisikia maombi yako, binti yangu, cha kwanza anakuunganisha na mtumishi wake. Alisikia maombi ya Kornelio, akamuunganisha Kornelio na nani? Na Petro. Alisikia maombi ya Hezekia mfalme, akamuunganisha Hezekia mfalme na nani? Na Isaya. Alisikia maombi ya yule mama aliyekuwa ameishiwa chakula, anaitwa Msarepta, mjane. Kifo kinakuja kwa sababu ya njaa. Mungu akamtokea nabii Eliya akamwambia kuna mama anaomba pale, akamuunganisha na mtumishi wake Eliya. Eliya alipoingia nyumbani kwa yule mama akamwambia yule mama, nipe chakula kilichobakia nyumbani kwako. Biblia inasema yule mama alimwambia Eliya, nina chakula kidogo ambacho ni kila baada ya hapo nitakufa, kwa kuwa sina uwezo wa kupata chakula tena. Eliya akamwambia basi nipe hicho nile mimi. Alipompa kile chakula, Biblia inasema nyumba hiyo haikuishiwa chakula kwa zaidi ya miaka 2. Mungu anaunganisha watu na manabii. Wana wa Israeli si alisikia kilio chao? Biblia katika kitabu cha Kutoka inasema Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri. Halafu aliposikia kilio akamtuma Musa nabii, akamuunganisha nabii na taifa la Israeli kwamba nenda kawachukue watu wamekwama. Walipokwama kule Babeli, Mungu alimuinua Daniel. Alipokwama yule mwanamke Mshunami aliyekuwa tasa, Mungu alimruhusu Elisha aende pale. Sasa kama unakwama wewe, umekwama kwenye maisha gani? Umekwama kwenye maeneo gani? Mungu anakuunganisha na nabii leo. Amini, amini nakuambia, chochote nitakachokuambia kuhusu maisha yako kitatokea. Amini hivi. Sasa Ibilisi kazi yake ni kukwambia wewe omba Mungu. Hujaisikia watu wanasema omba Mungu tu, Mungu anasikia popote ulipo, sio lazima ukaombewe. Hapana, utaratibu alioweka Mungu ukiomba ana